Anaitwa NAY WA MITEGO Baba Yaga, rais wa kitaa. Hakuna sehemu jua rais wa kitaa NAY WA MITEGO. NAY WA MITEGO amekuwa ni msanii ambaye nyimbo zake zinapendwa sana mtaani. Huwezi sikia nyimbo za NAY WA MITEGO zikilia kwenye media kwa sababu NAY WA MITEGO alishakula bani na BASATA, nyimbo zake haziwezi kupigwa kwenye media yote hapa nchini. So media zinaogopa sana kupiga nyimbo za NAY WA MITEGO kwa kuogopa kuwa zitapata vitisho kutoka serikalini au kwa BASATA kabisa yenyewe kuweza kufungiwa. So media nyingi zinaogopa kufungiwa, ndio maana hazipigi nyimbo za Nay, rais wa kitaa. Yes. Kupitia Instagram, NAY WA MITEGO ametangaza hali ya hatari kabisa. Amewapa mashabiki zake waweze kuchagua nyimbo ambazo zitaweza kuachiwa hivi karibuni. So amesema anaachia nyimbo zake mbili, moja itakuwa ya michano na nyingine itakuwa ni club banger. So aliwapa nafasi mashabiki zake waweze kuchagua ni ngoma gani iweze kutangulia kutoka. Yes. Kama unavyojua ngoma ya mwisho kutoka kwa NAY WA MITEGO ilikuwa ni AMKENI. Mpaka sasa ina miezi miwili, lakini mapokezi yake yamekuwa ni makubwa makubwa mno katika mitandao ya kijamii, especially katika mtandao wa YouTube. Ngoma ya AMKENI kwa sasa imeweza kufikisha watazamaji milioni 2. Ni babu kubwa kutoka kwa Nay Baba Yaga, rais wa kitaa. Yes, lakini ngoma zingine pia alizokuwa ameziachia zina trend vizuri kabisa kupitia mtandao huo wa YouTube, na hiyo ngoma ya AMKENI pia imeweza kufikisha takribani au watazamaji milioni 2, na pia ni ngoma ambayo imeingia katika top videos 50 ambazo 56 ambazo zinakuwa zinatafutwa zaidi katika mtandao huo wa YouTube. So NAY WA MITEGO amekuwa sasa ni msanii ambaye ana nguvu sana na ushawishi sana katika mitandao ya kijamii ukilinganisha na wasanii wengine wa hip hop, licha ya kuwa nyimbo zake haziwezi kupigwa kwenye media yoyote. Na sasa NAY WA MITEGO hawezi kufanya show yoyote hapa nchini Tanzania kutokana na kuzuiliwa kufanya show na BASATA, kwa kuwa NAY WA MITEGO amekuwa anaimba nyimbo ambazo zinapingana na serikali. So kutokana na kuimba nyimbo ambazo zinakuwa zinapingana na utawala, ndio maana wameweza kufungia kazi zake zisiweze kupigwa kwenye redio na pia asiweze kuperform show yoyote ile nchini Tanzania. Licha ya kuto kuperform show zote zile nchini Tanzania, lakini amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika majukwaa ya sanaa sehemu tofauti tofauti. As you know, hatuna dogo sisi kama KOA TV tumeamua tukusogezee hii kutoka kwa Baba Yaga NAY WA MITEGO. Kama umeridhika na taarifa zetu, tafadhali subscribe na turn on notification kwa taarifa zaidi. Tutakuwa tunakuletea taarifa za kinyamwezi kabisa, taarifa ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. Hii ni KOA TV. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe, share, comment na uweze kupata vitu vyetu vya uhakika kabisa. See you at the next time. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kwa taarifa zaidi.